Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, naye bwana ameweza kufunguka kuhusiana na kitu ambacho Ostaz Juma na Musoma kaweza kukifanya. Manake hili ni jibu kwenda kwa Zuchu kwa ile hatua ambayo Zuchu jana aliweza kuichukua kutokana na video ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Ostaz Juma na Musoma akiwa anachambua maumbile ya mamake Zuchu, lakini vile vile anachambua pia na maumbile ya Zuchu na kusema kwamba Zuchu hapo baadaye atanenepa, atakuwa kama mamake, na Zuchu atakoswa kitu kimoja tu, kwa maana yake atakuwa wa ajabu sana, kwamba atakosa makalio. Kwa nyuma atanenepa, nyuma hatonenepa, lakini mbele atakuwa amejaa. Kwa hiyo nyuma patakuwa flat, lakini mbele kumejaa. Kwa akasema Diamond Platnumz ajipange kumpenda Zuchu hivyo hivyo. Unaona bwana, kwa sababu hapo mbeleni Zuchu atanenepa, atakuwa kama mamake, lakini atakosa kalio. Unaona bwana. So Ostaz Juma na Musoma alivyoongea hivyo akaonesha kwamba Zuchu atakuwa ni mtu wa ajabu sana. Sasa leo Ostaz Juma na Musoma baada ya Zuchu kuwa ameona ile video na kumwambia kwamba amemkera sana na wakutane kwenye vyombo vya sheria mahakamani huko polisi na sehemu zinginezo. So Ostaz Juma na Musoma ameamua tena kurekodi video nyingine na kusema kwamba yeye alikuwa hamaanishi hicho ambacho Zuchu kakifikiria, labda kutukana na nini. Yeye alichokuwa anakimaanisha ni kwamba Zuchu anafanana na mamake, kwani ni dhambi mtu kuambiwa umefanana na mamako? So Ostaz Juma na Musoma anasema yeye hana kosa lolote, maana si dhambi mtu kuambiwa amefanana na mamake. Ostaz Juma na Musoma anasema hivi, tumsikilize hapa alafu tuangalie Mange Kimambi kaweza kusema nini.
Siogopi bali na heshimu. Siogopi bali na heshimu. La kwanza napenda kusema ama nashukuru kwamba ujumbe wangu unawafikia vizuri, na ujumbe wangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ujumbe wangu na maneno yangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ikiwa ujumbe wangu unawafikia, ufanyeni kazi. Huko nyuma nimewahi kusema nyinyi wasanii mnaandika nyimbo mbaya, nyimbo mbovu, mnawadhalilisha wazazi wenu. Ikiwa ni moja na wewe mwenyewe uliwahi kuimba kwamba Khadija Kopa zungusha zungusha, sijui azungushe kitu gani? Ulichokuwa unakitaka mama yako akizungushe katika mwili wake ni kitu gani? Mnaimba nyimbo, nyinyi ndio number 1 wa kuwataja wazazi wenu vibaya na kuwadhalili na kuzungumzia familia yenu vibaya. Kuna mwingine pia amewahi kuimba kwamba Mama Dangote hodari, hodari wa mapenzi. Ikiwa wewe ni mtoto, utajuaje uhodari wa mapenzi wa mzazi wenu? Mama yenu utajuaje uhodari wake wa mapenzi? Mpaka uweze kusema ni uhodari wa mapenzi, Mama Dangote ndio hodari wa mapenzi. Why? Kwa nini? Ndio maana tukisema nyinyi wasanii ni kioo cha jamii. Ikiwa mnahitaji wazazi wenu waheshimiwe, basi mtaonyesha nyinyi heshima kwanza kwa wazazi wenu na mnavyowachukulia. Mkiwachukulia simple simple kawaida, hata mashabiki zenu pia watawachukulia kawaida. Na ni kwa nini umechukia sana wewe kuambiwa unafanana, umemrithi mama yako? Kwani wewe unalichukia umbo la mama yako? Hupendi kufanana kama mama yako? Utakuwa sema alhamdulillah, kama mimi nitafanana na mamangu nitakuwa ni kopi ya mamangu. Jamani, wewe mwenyewe umeimba kwamba Khadija Kopa zungusha, azungushe kitu gani? Ulikuwa unataka azungushe kitu gani? Mpaka nikawaambia mkiwa mnataka kuwataja wazazi wenu, watajeni katika maudhui nzuri. Naitwa Ostaz Juma na Musoma.
Sasa baada ya Ostaz Juma na Musoma kuwa amesema hivyo, hapa Mange Kimambi akaja akaandika ujumbe hapa ambao anasema kwamba kwa hiyo Ostaz Juma na Musoma kashatunga cha kujitetea mahakamani kwamba alisema Zuchu anafanana na mama yake.
Alafu akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Pia akaja akasema sema kireja hiki cha mchele kuchunga na kubebeta. Mwingine akaja akasema aache kuyeyusha, kesi iko pale pale. Mwingine akaja akasema uzuri video ipo alipokuwa anachambua maumbile ya mamake Zuchu, so kesi iko pale pale. Mwingine akaja akasema yes, nimekupenda bule. Mwingine pia akaja akasema huyu ni mtu mzima wa hovyo sana, takataka, anatafuta umaarufu kwa nguvu. Kwa sababu kwamba ni kweli jamani, mbona kama Zuchu kapaniki? Kwa sababu kwamba alikuwa sahihi, anafanana na mama yake kabisa. Kwa sababu kwamba huyu mtoto utoto ni mwingi sana tu unamsumbua mtu mzima hovyo kabisa. Mwingine akaja akasema Ustaz Juma anamsoma mtoto wa mjini, huwezi kumtisha na kesi ndogo kama hizo. Akaja akasema mtoto wa mjini. Kwa sababu kwamba ni kweli, lakini hivyo ndiyo alisema, but in bull way, kwamba alisema hivyo lakini alikuwa ni katika njia ya kudhalilisha, unajua. Yani alisema hivyo hivyo, sawa, hajakosea, lakini alikuwa amesema hivyo katika njia ya kudhalilisha. Unaona bwana.
Ya kuchekesha sana. Yaani wewe una paniki kuambiwa unafanana na mama yako, unakasirika kuambiwa unafanana na mama yako. Yaani umechukia kufanana na mama yako. Ndio mara yangu ya kwanza kuona mtu ana paniki na kukasirika kuambiwa anafanana na mama yake. Ha, unataka kufanana na nani? Unataka kufanana na Hamisa Mobetto au Kajala? Mungu alivyokuumba, shukuru Mungu, alhamdulillah, ridhika.
Lakini pia ukiachana na hivyo, kwa wale ambao jamani hawajasikiliza video ambayo Ustaz Juma anamsoma jana aliweza kuiposti, ni hii hapo, tuangalie hapo.
Zuchu ni mwanamuziki mzuri. Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri. Zuchu amemrithi mama yake kuimba. Hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa, huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu hivyo hivyo.